The scorching sun is relentless here. Rivers that once flowed lie silent under layers of dust. This is North Horr in Marsabit County. Livestock is scarce as many animals have succumbed to drought, while the few that remain have been driven miles away in search of pasture. The most common sight now is donkeys, yellow jerrycans strapped to their backs, carrying what little water can be found, but water is running out. Wells are dry and hunger is setting in. To survive, desperation is shaping lives. More families are pulling their daughters out of school and marrying them off early, exchanging childhood to dowries typically paid in new clothes, drums of fresh milk and several camels meant to keep the rest of the family alive.
Kwa wafugaji, wakati ya kiangazi inakuwa wakati ngumu kwao, kwa sababu maisha yao ina rotate around livestock na hiyo ndio livelihood yao. So wakikosa mali pengine zimeisha kwa kiangazi na hawana chochote imebaki, mtoto akipozwa huwa wanakubali, wanabadilisha mtoto msichana na hiyo mali ili waanze kupata mali zao. Kama jamii zetu zingine wanabadilishwa na ngamia 7. So mtu akioza msichana na amepata ngamia 7, already amerestock.
Animals are of very high importance to them. So when there is drought, families in those far-flung areas would prefer to exchange a girl with the camels or goats or sheep.
Among those bearing the brunt of drought is Wato, a name we give her to protect her identity. She's just 13 years old. Her parents withdrew her from school while she was in grade 4, sending her home to herd livestock in Folore as the drought crisis deepened.
Nilikuwa nimeingia shule nikatoka. Ndugu wangu mkubwa akaniambia, enda chunga mbuzi likizo, alafu shule ikifunguliwa utarudi. Nikaenda, akaniambia tena, kaa ndugu yako mkubwa aolewe juu ukuje shule.
Little did she know her parents had planned to marry her off. In March 2025, she was forced into marriage. She lived with her husband for 8 months before fleeing.
Mimi nilikuwa nataka kumaliza shule, wazazi wakanilazimisha niolewe. Nikaolewa, nikaenda kwa mzee, lakini mzee ananitesa. Nikatoroka nikaenda World Vision Oyangani. World Vision akanileta hapa.
Wato is now in a safe space, holding on to hope of returning to school. She's not alone here.
Naenda shule lakini wazazi hataka naenda shule, nataka kuolewa.
Other girls are also fighting to reclaim their rights.
Wazazi nataka kuchukua ngamia mzee, lakini mimi sitaki. Mimi naambia mimi nataka kuenda shule, nasema hakuna haendi shule, sitaki wewe anaenda shule.
As the drought intensified in 2017, Halima, also not her real name, was persuaded by her parents to be married. Their livestock, the family's only means of survival, had been wiped out, leaving them with no way to recover. With few options left, they turned to her. At just 17 years old, Halima became a wife.
Wakati nilikuwa class 7, nimeambiwa na watu wangu, tunataka kuoza wewe, tunataka mtu akuoe. Wakati wa kwanza nilikuwa nimekataa, nikakataa. Alafu baadaye ninajua tu hawa ni maskini, hakuna kitu, hata nikisoma hakuna kitu watanisomesha nayo, nikakubali tu.
The bride price brought relief for her parents and a chance to restock. For Halima, it brought pain. The marriage collapsed, leaving her caught between survival and loss.
Wakati nimeolewa walikuwa wametoa tu nguo na ng'ombe, kitu kama hiyo tu. Tulikaa tu miaka kidogo hivi, hiyo mtu akaniacha. Wakati nilipata hiyo watoto wawili akaniacha vile. Sasa yeye ameniacha, mi nikaanza tu kuenda kibarua, nikipata kibarua yote, kama ni nguo Kama ni kuenda mjengo za kujenga kibarua ya mjengo, naenda tu kufanya hizo zote. Baadaye ndo nimejuta, nikasema afadhali kama ningehangaika tu nisome, singepata hii shida yote. Kutoka hiyo siku mimi tu ndo nikuhangaika na hiyo watoto.
These cases spike during long school holidays, when many girls are pulled out of class and most don't return. For households with no livestock left, girls have become the last hope for survival. In 2006, Sasin Jalesa was married off by her parents when she was just 10 years old. She was sent far from home, from North Horr to Kargi, cut off from her family, her community, and her childhood. The marriage ended her education and placed her in an unfamiliar environment where her voice carried little weight and her options were limited.
Huyu mzee wakati alinioa alikuwa na mali nyingi, ngamia, mbuzi, na tena yeye ni old age. Mimi akanileta mpaka hapa kwao usiku mzima, mimi sijui ni kupika hata chakula, na yeye anangoja ni chakula yangu, na mimi sijui kupika.
She was married to an older man who already had several wives. He paid 8 camels as bride price, livestock that helped sustain her parents through the drought. But the cost to her was immense, leaving her life permanently altered.
Tena ananitesa kwa upande yoyote ya kimapenzi, na mimi nilikuwa mdogo siku hiyo. Wakati hata mimi hajajifungua kupata mtoto tena, yeye ameaga. Mimi nimeishi maisha yangu peke yangu kwa hapa, na mali tena jilali ikachukua yote. Saa hii mimi kwa hapa mimi nakaa tu kama maskini.
She is now 29 years old and a mother of 4. In her community, women are not allowed to remarry. Today, she is focused on raising and educating her children, determined to give them opportunities she never had.
You find that even some religious leaders in some parts that are far flung away from the county headquarters preside over these early marriages. So you see, when such people who are in high authority preside over such marriages, they encourage the vice. And also the fight against this vice has been highly politicized and tribalized. So these are the people who should be at the forefront in speaking against such vices. But now that they are for it, it also becomes difficult for the office to intervene.
Survivor wa FGM, child marriage.
Nuria Golo, the executive director of the Marsabit Women Advocacy and Development Organization, is working closely with local administrators to push for an end to child marriage. She says cases have declined in Marsabit's urban centers but remain widespread in remote villages. Having survived child marriage and female genital mutilation herself, she now uses her experience to advocate for the protection of girls and stronger community action.
2 months ago wawili walikuwa waolewe na walikuwa 9 and 11. So tulifuatilia pamoja na CEC na ikaweza kufichwa. Lakini shida ni kutosikia habari. Sisi pia tuko headquarters na hizo sehemu ni mbali sana, na kupata habari katika community, sana sana community moja wakiishi pamoja, alafu jambo kama hiyo itendeke, huwa wanaficha. So sio rahisi sana, lakini tuko na human rights defenders wale tume identify wakiwa kule mashinani na wanatupatia habari. So ni vita, vita kali.
According to the 2020 State of Kenya Population Report, around 31.8% of women in Marsabit County were married before the age of 18, significantly higher than the national average of 23%. This disparity reflects long-standing vulnerability in the county's arid and semi-arid regions.
More alarmingly are recent estimates showing that approximately 6.6% of girls aged 12 to 15 in Marsabit are married by age 15. This highlights the persistence of early child marriage, which puts young girls at risk of school dropout, early pregnancy, maternal complications, and violence. Teenage pregnancy remains a related concern. Around 29.4% of girls aged 15 to 19 are either pregnant or already mothers. While not a direct measure of child marriage, teenage pregnancy is a closely linked indicator, especially in cases where marriage follows pregnancy or vice versa.
The Children Act of 2022 is very categorical when it comes to issues of child marriage. So as the Children Department, first of all, what we do is to secure the welfare and interest of a child in case it has come to our attention. So we rescue the girl and take the girl to a center where she can get care and protection. And then the perpetrator is taken through the whole hog of the criminal justice system.
The Marsabit Central Sub-County Children's Office, in partnership with various stakeholders, has rescued 20 girls from child marriage this year. Many of these girls face severe physical and mental abuse. One of them is Naima, not her real name, married at 17.
Kitu yenye ilinifanya nitoke kwa ndoa ni venye alikuwa ananisumbua, akikunywa pombe, hakuwa ananipea kitu ya chakula. Nikienda kibarua, alikuwa ananikataza, nikijipikia ananiuliza pesa nilitoa wapi, alikuwa ananipiga. Hadi kuna siku nimelazwa hospitali, watu wa huko wakaniambia hapa kwa hii ndoa unaweza kufa, nisikae. Nimejuta kutoka shule, ningependa kujoin hata next year form 1, ningefurahia.
With their futures disrupted and childhoods cut short, these girls face a cruel choice: endure abuse or watch their families perish under the ravages of drought. Their struggle for a future remains bleak and unpredictable, just like the spates of drought that wipe out their flocks and herds without warning. The ultimate clash of culture and the law exacerbated by drought. The girls are left with no choice but to surrender to their parents' demand, sacrificing their education and future. Despite ongoing intervention, economic desperations and environmental hardship continue to drive child marriage. Margaret Kimathi, NTV in Marsabit County.